Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia zaidi rehema mtume wa umma, nikwambie wewe uliyejiona kana kwamba wewe ni bwana bustani, wewe ni mtu ambaye unalima bustani, wewe unatengeneza bustani. Fahamu ya kwamba ukijiona wewe ni mtu unayeshughulika na bustani, basi tafsiri yake itakuwa hivi: wewe ni mtu ambaye unawaita watu kuwaelekea wanawake. Wewe ni mtu ambaye unaita watu kuelekea wanawake au kuelekeza watu juu ya kuwapenda wanawake. Hii ndiyo tafsiri yake, na itajulisha pia kuona katika hali ya mtu kuwa anasimamia walmadaris, yani mambo ya ufundishaji na usuluhishaji wa mambo au kufanya mambo kuwa vizuri. Unashughulikia kuadabisha watu au kutoa semina kwa watu kuelekea mambo fulani fulani hivi ya kidesturi. Na pia inajulisha juu ya mtu ambaye kukusanya, mtu mwenye kupeleka watu katika ukusanyaji wa majambo fulani hivi au ufagiaji. Na pia hujulisha furaha na riziki na faida kwa mtu ambaye ataona ndoto hii. Inaweza ikajulisha hayo, inaweza ikajulisha mtu kupata faida, inaweza ikajulisha mtu kuishi katika maisha ya furaha au kupata furaha ya majambo fulani. Usisahau kugusa alama ya kengele, usisahau kugusa alama dole gumba ambayo inaashiria kulike. Like video zetu, pia share na watu wengine wapate faida hizi ambazo zinatuelekeza kujua maisha yetu yanakwenda katika mustakabali gani, kwani ni jambo adimu sana, ni katika mambo adimu kuishi watu katika hali ya ufahamu wa kujifahamu na kutambua future namna gani Mungu amewawekea. Ni elimu iliyokuwa sawa sana, usiwe na shaka na elimu ya ndoto. Elimu hii ni elimu ya manabii na wanazuoni, na ameizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwamba ni daraja 46 za unabii katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia ni shughuli waliofanya manabii waliopita. Nabii Yusuf alaihi salam alitafsiri ndoto za ajabu, mashuke yanakula mashuke, ng'ombe wanakula ng'ombe, miaka. Kwa hiyo miaka inalana vipi? Bila shaka kuna mwaka wa njaa watakiwa uliwe mwaka wa neema ndani yake. Ndiyo misingi ya fani za ndoto. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kichwa, basi tunazungumza katika kichwa kiongozi wa sehemu, na aweza atakuwa rais. Na pia tunapozungumza kuhusu mwili, tunazungumza kuhusu nchi, tunazungumza kuhusu watu watawaliwa. Na tunapozungumza kuhusu pua, tunazungumza kuhusu mali halali, tunazungumza kuhusu kipato na chumo la mtu, kwa sababu pua inavuta. Haya ni mambo ambayo tunapata katika misingi ya ndoto. Usisahau kugusa alama ya kengele baada ya kugusa neno subscribe hilo jekundu hapo. Kama umekushafanya hivyo, basi usisahau kulike video zetu. Like video zetu utushajiishe juu ya kufanya muamalat wa namna hii. Karibu sana MTAVASSY TV Online.